Kwa uzalendo wa kweli, mtetezi wa wanyonge, mwenye kujivunia na kuonea ufahari Utanzania na Uafrika wake. Alikuwa na maono makubwa ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inapiga hatua kubwa zaidi za maendeleo kwa kutumia rasilimali tulizobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Naamini kwamba kupata nafasi ya kuaga mwili wa marehemu nyinyi wenyewe itatoa faraja japo kidogo kuliko kama mwili wa marehemu ungezikwa bila ya kupatikana fursa ya kuuaga. Bila ya shaka mkusanyiko wetu huu unazidi kugusa na kuthibitisha hisia zetu za upendo tulizokuwa nazo kwa marehemu rais wetu. Tuendelee kumwombea dua na kumkumbuka kwa wema usiomithilika aliyotufanyia na kwa mambo mazuri aliyotuachia na kuifanyia nchi yetu. Ndugu wananchi, bila ya shaka tutakumbuka kwa jinsi alivyojipambanua katika kupigania haki za wanyonge na matumizi bora ya rasilimali za Tanzania kwa maslahi ya Watanzania. Tutamkumbuka kwa jinsi alivyokuwa amejizatiti katika kudumisha muungano wa Tanzania pamoja na kuyaenzi na kuyalinda mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964. Tutamkumbuka kwa miradi mikubwa ya maendeleo aliyoitekeleza ndani ya kipindi kifupi cha utawala wake. Tutamkumbuka kwa hulka njema aliyokuwa nayo ambayo ilitawaliwa na ucheshi, uchamungu, bashasha, huruma na mapenzi makubwa kwa Watanzania wote. Amefanya kila linalowezekana katika uongozi wake katika kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea kuwa salama na yenye utulivu. Tutamkumbuka kwa uongozi wake mahiri na uliotukuka hasa katika kupigania haki za wanyonge na kulinda rasilimali za nchi yetu. Tutamkumbuka kwa uongozi wake kwenye vita dhidi ya rushwa, ufisadi, ubadhirifu na uzembe, ambapo alipata mafanikio makubwa katika kujenga uadilifu katika jamii na uwajibikaji katika utumishi wa umma. Ametuaga akiwa ameiacha nchi yetu ikiwa katika hali ya amani na utulivu wa kupigiwa mfano barani Afrika na duniani kote. Kwa hakika katika maisha yake yako mambo mengi ya kujifunza kinadharia na kivitendo yatakayokumbukwa na viongozi, wanafalsafa, wanasiasa, wachumi, wanasayansi na wataalamu wa kada mbalimbali duniani kote. Si rahisi kuyaeleza mambo yote ambayo hayati Rais Magufuli aliwafanyia Watanzania. Hayati Magufuli alikuwa ni hidaya tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Hakika kifo chake kimetuachia majonzi na simanzi ndani ya nafsi zetu. Hivyo ni vyema tukazidi kuyakumbuka, kuyaenzi na kuyafanyia kazi kwa bidii mazuri yote aliyotuachia, ikiwa ni pamoja na umoja, amani, upendo na mshikamano miongoni mwetu, mambo ambayo alikuwa anayasisitiza wakati wote wa uhai wake.